Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu wa khaliluhu innahu adda al-amana wa ballagha ar-risala wa nasaha al-umma wa maha adh-dhulma wa kashafa al-ghumma wa jahada fillahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Fasalawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kiendelea na tafsiri ya Qur'an al-Karim, leo tunaingia suratu Ali Imran. Sura hii Ali Imran ni sura ya tatu, pia tuko kwenye juzuu ya tatu. Suratu Ali Imran ni katika sura zilizoteremka Madina. Maana yake kwamba kutakuwa na sheria humu. Sura za Madina zilikuja na sheria, na sheria ambazo zitatajwa sana katika sura hii ni sheria zinazohusiana na masala ya jihadi. Ndiyo mengi ambayo yako katika sura hii tutayakuta. Lakini pia sura pia imekuja pia na kuzungumzia masala ya akida, kuthibitisha upweke wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sura hii ina aya 200. Min makasidi sura, miongoni mwa makusudio makuu ya sura hii, ithbat. Sura imekuja kuthibitisha anna dini alislami, ya kwamba dini ya Kiislamu huwa alhaq, ndiyo dini ya kweli na dini ya haki. Na imekuja kuthibitisha hilo raddan, kuja kuradi ala shubuhati ahli kitabi, kuziradi shubha walizozidia watu wa vitabu. Kwa upande mwingine, watathbitan lilmu'minina, pia imekuja kuwathibitisha waumini. Min makasidi sura, miongoni mwa malengo ya sura hii, kwanza ithbat, imekuja kuthibitisha anna dina alislami, ya kwamba dini ya Uislamu huwa alhaqu, ndiyo dini ya haki. Raddan ala shubahati alkitabi, imekuja kuthibitisha hilo kuradi shubha za watu wa vitabu walizoziingiza katika dini hii, kuonyesha kama kwamba si dini ya kweli. Basi imekuja kuradiwa hizo imani zao na shubha zao. Lakini pia watathbitan lilmu'minina, na pia imekuja kuwathibitisha waumini kwamba wasijihisi kwamba wamekosea kwa kule kuwa kwao Waislamu. Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Alif Lam Mim. Hizi harufu kama hizi tushapita huko nyuma tafsiri yake, ambazo ni nyingi tu maulama wamefasiri. Tafsiri maarufu ni kwamba Allahu a'lamu bimuradihi, Allah ndiye anayejua makusudio ya herufi kama hizi zilizokuja mwanzoni mwa sura. Allah ndiye anajua kuonyesha kwamba hizi sura zilizoanza na harufu kama hizi, basi hizi herufi ni katika aya ambazo tafsiri yake ajua Allah, hakuna mtu ajua.
Kwa maana hiyo itakuwa zimeingia kwenye kile ambacho tutakiona mbele huko, kwamba Allah anasema katika Qur'ani kuna aya muhkamat, lakini nyingine mutashabiha. Kwa hiyo hizi alif lam mim kaf ha ya ain sad, zile harfu muqatta'a zitaingia katika aya mutashabiha. Kwa huko nyuma tushafasiri neno hili sana tu. Wapo pia waliopita kwamba Allah anaapa kuwapia majina yake matatu ambayo yameanzia na hizi herufi, ambayo alifu ni Allah, lamu latif na mimu majid. Lakini wengine wakasema Allah subhanahu wa ta'ala ameleta herufi kama hizi kuchallenge, kuwa challenge makafiri wanaosema kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hii Qur'ani ametunga mwenyewe. Kwa hiyo Allah akaleta sura zenye harufu kama hizi kuwa challenge, kwamba kuwataka na wao walete, kwamba ikiwa Muhammad kaleta kitu kama hichi, basi katumia herufi hizi hizi alif lam mim kaf ha ya ain sad ya sin kaf, tupo alif lam ra, ni hizi hizi ambazo mwatamka nyote herufi hizi Waarabu. Kwa maana nyetumieni mlete kitu kama hicho. Baada ya kuleta alif lam mim akasema Allahu la ilaha illa huwa, Allah hakuna anayepasa kuabudiwa kwa haki ila yeye peke yake. Kwa nini yeye ndo anapasa kuabudiwa kwa haki peke yake? Kwa sababu ya sifa nyingi alizonazo, lakini hizi mbili peke yake zathibitisha kwamba yeye ndiye anayepaswa kuabudiwa peke yake. Kwa sifa gani? Kwanza, Alhayyu, yeye ndiye aliye na uhai wa uhakika. Kwa maana kinachopaswa kuabudiwa lazima kiwe kina uhai wa uhakika, si uhai wa kubahatisha. Kwa hiyo yeye ndiye ambaye la ilaha illa huwa, hakuna anayestahiki kuabudiwa kwa haki ila yeye. Kwa sababu gani? Alhayyu, yeye ndiye yuko hai, uhai usio na ufu, uhai usio na mwisho. Lakini pia Alqayyumu, anasimamia mambo mwenyewe, hawakilishi. Kwa sifa mbili hizi, miongoni mwa sifa nyingi ambazo Allah subhanahu wa ta'ala anazo, hizi mbili basi zathibitisha kwamba yeye ndiye apasaye kuabudiwa pekee, si mwingine. Kwamba anayepaswa kuabudiwa lazima awe na uhai wa kudumu, lakini pia awe anaweza kuendesha na kusimamia mambo mwenyewe. Hizo sifa ni zake Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu la ilaha illa huwa, Allah hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki ila yeye. Alhayyu, aliyekuwa yuhai, uhai usiokwisha. Alqayyumu, tena mwenye kusimamia mambo mwenyewe. Tafsiri hiya suratun madaniya, suratu Ali Imrani ni sura ya Madina. Kule nyuma tuliwahi kusema kwamba tukiambiwa sura za Madina au sura ya Maka wamaanisha nini? Nakumbuka tulisema hicho kitu. Pakisema sura za Madina, maana yake hizo sura ilishushwa wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alishahamia Madina. Na ukiambiwa sura ya Maka, maana yake ilishuka kipindi kile Mtume sallallahu alaihi wasallam bado anaishi Maka. Yawezekana ilishuka Madina, lakini kipindi kile Mtume anaishi Maka. Sura ziligawiwa katika hali hizo mbili. Tunaelewana nafikiri? Haya, sumiyat suratu Ali Imran, imeitwa hii sura Ali Imran, watu wa Imran. Kwa nini? Lidhikri Ali Imrani fiha, kwa sababu ya kutajwa watu wa Imrani katika sura hii. Ali Imran tutakuja kuona ni katika waja waliokuwa wema ambao mpaka wametajwa katika Qur'ani hii. Tutakuja kuona huko mbele kisa chake Ali Imran. Kwa hiyo, kwa sababu kuna hicho kisa cha familia ya Ali Imran, ndiyo maana ikaitwa suratu Ali Imran. Fil ayati 33, hicho kisa kimekuja kutajwa katika aya 33 mina sura, katika sura yetu hii. Hiya suratun madaniya, ni sura iliyoshuka Madina. Sumiyat suratu Ali Imran, imeitwa sura hii ni sura ya watu wa Imrani, lidhikri Ali Imran, kwa sababu ya kutajwa watu wa Imrani, fiha, kwenye sura hii, fil ayati 33, kwenye aya ya 33 mina sura, katika sura hii. Alif Lam Mim, hadhihi alhuruf, harufu hizi, almuqatta'a, harfu za mkato, taqaddama nadhiruha, imeshatangulia mfano wa harufu kama hizi kuzifasiri, fi surati al-Baqara, kwenye sura al-Baqara tulipita hizi. Wa fiha, katika harufu hizi, isharatun, zinaashiria, ila ajzi al-arabi, inaashiria kushindwa Waarabu, ajzul arab, kushindwa Waarabu, anil itiani, kuleta, bimithli hadha alqurani, mfano wa Qurani kama hii. Maa annahu, pamoja na kwamba Qurani yenyewe muallafu min mithli hadhihi alhurufi, imetungwa kutokana na mfano wa harufu kama hizi, allati, ambazo budiat fiha sura, ambazo zimeanziwa katika sura hiyo, wallati, na harufu ambazo yurakibuna minha kalamahum, wao wenyewe wanapandishia maneno yao kwa kutumia herufi hizi, lakini la ajabu wanashindwa kuleta masomo au kisomo kama hichi. Alif Lam Mim, hadhihi alhurufu almuqatta'a, harufu hizi za mkato, taqaddama nadhiruha, zimeshatangulia mfano wa harufu kama hizi kulifasiri, fi surati al-Baqarati, katika suratul Baqara, sura iliyoisha hapo nyuma. Wa fiha, na ndani ya harufu hizi, isharatun, zinaashiria, ila ajzi al-arab, kushindwa Waarabu, anil itiyani, kuleta, bimithli hadha alqurani, mfano wa kisomo kama hichi. Tena wanashindwa, ma annahu, pamoja na kwamba kisomo chenyewe hichi muallafu min mithli hadhihi alhuruf, kimetungwa kutokana na mfano wa harufu hizi, alif lam mim kaf ha, ndio hizi hizi, alati, ambazo budiat biha asura, harufu ambazo zimeanzwa katika sura hizo ndio hizi hizi, wallati yurakibuna minha kalamahum, harufu ambazo wao wenyewe maneno yao wanapozungumza wanapandishia maneno kwa kutumia herufi hizi, lakini wanashindwa kuleta kisomo kama hichi. Kwa hiyo kuonyesha muujiza mkubwa. Nazzala alayka alkitaba bilhaqqi, Allah subhanahu wa ta'ala ameteremsha kwako Muhammad kitabu. Allahu ya tafsiri, Allahu alladhi, Allah ambaye la ilaha, hakuna apasai kuabudiwa kwa haki, yu'badu, hakuna anayepasa kuabudiwa bihaki, kwa haki, illa huwa, illa yeye, wahdahu, peke yake, duna siwahu, pasi na mwingine asiyekuwa yeye. Alhayu, aliye hai, hayatan kamila, uhai uliokuwa umekamilika, la mauta fiha, uhai huu hauna ufu ndani yake, wala naqs, wala hauna mapungufu kama wakwako na wakwangu. Si tuko hai, lakini uhai wetu mapungufu. Sasa hivi tunakwenda kufa, si ndio? Unakwenda kufa shekhe, unapita upepo jitu zima, handsome boy, tena pengine wewe kamanda wa jeshi au kama kamanda wa polisi, unapita upepo. Tupo eh? Na yote atakayopita usiku huna habari nayo. Huu ni uhai ambao una mapungufu. Yeye ni hai, uhai wake hauna mapungufu, hauna ufu, wala naqsa fihi, hakuna mapungufu. Alqayyumu, mwenye kusimama mwenyewe, alladhi, ambaye kama binafsihi, anasimama mwenyewe kutekeleza mambo yake. Fastaghna an jamii khalqihi, Allah hahitaji, hana haja, si muhitaji, an jamii khalqihi, kwa viumbe wake wote, hakuna hata mmoja kwake Allah ana shida kwake.
Si muhitaji kwa viumbe wake wote. Allah si muhitaji kwa malaika, Allah si muhitaji kwa majini, Allah si muhitaji kwa binadamu, si muhitaji kwa kiumbe chochote. Allah yeye mwenyewe asimama mwenyewe kama yeye katika kuendesha mambo. Tofauti sisi mambo tunasimamiwa. Hata yale ambayo wewe pengine ulikuwa una uwezo wa kufanya, lazima umpe mtu wa kufanyia, huwezi kuyafanya. Allah anaendesha mwenyewe, anasimamia mwenyewe. Fastaghna an jamii khalqihi, ametosheka, si muhitaji kwa viumbe wake wote. Wabihi qamat jamiul makhluqati, na kutokana na huu usimamizi wake Allah subhanahu wa ta'ala, ndiyo maana qamat jamiul makhluqati, vimesimama viumbe vyote katika hali hiyo. Fala tastaghni anhu, viumbe wao hawawezi kutosheka na Allah fi kulli ahwaliha, katika hali zake zote viumbe hawawezi kutosheka kusema sisi hapa hatumuhitaji Allah kwenye hili au kwenye hili, sisi ni wahitaji kwa hali yote. Allahu alladhi, Allah ambaye la ilaha yu'badu, hakuna apasaye kuabudiwa bihaki, kwa haki, illa huwa wahdahu, isipokuwa yeye pekee, duna siwahu, pasi na mwingine yoyote asiyekuwa yeye, hafai kuabudiwa. Alhayu, aliye hai, hayatan kamila, uhai uliokamilika, kamila, uliokamilika, la mauta fiha, hauna ufu. Allah hakumbwi na mauti yeye, la mauta fiha wala naqs, wala hakuna mapungufu katika uhai wake. Alqayyum, mwenye kusimamia mwenyewe mambo, alladhi qama binafsihi, ambaye anasimama mwenyewe mwenyewe kama mwenyewe anasimama, hahitaji kwamba yeye kama mimi na wewe, ili usimame lazima upatiwe hewa ya oxygen, uitafute wapi wewe hujui pa kuipata, yuko anayekuletea, ndio maana wasimama. Lazima utoe carbon dioxide, nani anakutolea hiyo? Wewe huwezi kutoa, yupo anayekusimamia kukupatia hiyo hali. Lakini ili uwe hai lazima upate chakula ule, nani chakula anakuletea? Yupo anayekuruzuku kukusimamia kukupa vyakula. Yeye anasimama yeye kama yeye, uhai wake hauhitaji oxygen, hauhitaji sijui carbon dioxide, hauhitaji sijui apate pembe apate nini, hauhitaji hicho chochote uhai wake. Kama binafsihi, anasimama mwenyewe. Fastaghna, Allah ametosheka, hana haja, si muhitaji, an jamii khalqihi, kwa viumbe wake wote Allah si muhitaji. Wabihi, na kwake yeye Allah, qamati jamiul makhluqati, ndiyo viumbe vyote vinasimama kwa ajili yake yeye. Yani yeye kama ingekuwa hayupo, basi hakuna kiumbe duniani kinaweza kusimama, ingekuwa hakuna kabisa, vyote vyasimama kwa sababu yake yeye. Fala tastaghni, viumbe havitosheki, havijitoshelezi anhu, kutokana na Allah, wakawa wao wajitolesha wenyewe, hawana haja na Allah. Hicho kitu kwa viumbe hakuna tena. Fi kulli ahwaliha, katika hali zake zote viumbe basi hawezi kukosa uhitaji wa kumuhitaji Allah subhanahu wa ta'ala. Nazzala alayka bilhaqi kitaba, ameteremsha kwako Muhammad kitabu cha Qur'ani, bilhaqi, kwa haki, musaddiqan, kinachosadikisha, lima baina yadayhi, yale yaliyopita nyuma yake, kwa maana vitabu vya Taurati, Injili na vinginevyo. Wa anzala taurata, na ameteremsha Taurati kwa Musa, wal injila, na akateremsha Injili kwa Isa alayhi wasallam. Nazzala alayka alkitaba, ameteremsha kwako Qur'ani, kitabu hichi, bilhaqi, kwa haki, Musaddiqa, ambacho kinakuja kusadikisha lima baina yadaihi, yale yaliyopita kabla ya Qur'ani. Wa anzala taurata, na aliteremsha Taurati huko nyuma kwa Musa, wal injila, na pia aliteremsha Injili kwa Isa. Si kwamba mageni haya. Allahu alladhi nazzala alaika, ameteremsha kwako ayuha nabii, ewe mtume, alqur'ana, ameteremsha Qur'ani bisidqi, kwa ukweli kabisa, kusadikisha, ambayo imekuja kuzungumza ukweli, fil akhbari, katika habari zake, wal adli fil ahkami, na uadilifu, hukumu zake zimekuja kwa uadilifu sana, muwafiqan, zinaendana lima sabaqahu, na zile zilizotangulia, min alkutubi alilahiyya, miongoni mwa vitabu vya Allah vya kiungu. Fala tuaridhu bainaha, havipingani baina ya hukumu zilizomo katika Qur'ani na hukumu zilizomo katika vitabu vilivyopita. Fala tuaridhu bainaha, hazipingani. Wa anzala taurata, na akateremsha Taurati ala Musa, kaiteremsha Taurati kwa Musa, wal injili ala Isa alayhim wasalam, na Injili kwa Isa, Allah awape amani juu yao. Kateremsha Injili na Taurati min qabli, kabla tanzili alquran, kabla ya kushushwa Qurani aliteremsha hizo Taurati na Injili. Kabla tanzili alquran alaik, kabla ya kushushwa Qurani kwako aliteremsha Qurani Taurati na Injili huko nyuma. Wa hadhihi alkutub alilahiyya, na vitabu hivi vya kiungu, kullaha, vyote, hidayatun wa irshadin, ni hidaya, yani ni uongofu wa irshadi na kuelekeza, ni maelekezo yamekuja kuwaelekeza linasi, watu, ila ma fihi salahun, kwenye yale ambayo kuna maslaha ndani yake, dinihim, maslaha katika dini yao, wa duniyahum, na katika dunia yao. Wa anzala alfurqana, na akateremsha Furqani, yani Qur'ani ndio upambanuzi, alladhi, Qur'ani ambayo yu'rafu bihi, hujulikana kwa kupitia Qur'ani, alhaq min albatil, inajulikana haki kutokana na batili kwa Qur'ani. Ukiisoma Qur'ani basi utajua haki ni ipi na utajua batili ni ipi. Ndio kazi ya Qur'ani iliyokuja kufanya. Walhuda min ad-dalal, na pia utajua wewe kupitia Qur'ani utaujua uongofu uko wapi kutokana na upotofu uko wapi. Walladhina kafaru, na wale waliokufuru, biayati llahi. Ndio nimeanza kusoma sherehe kabla ya aya yenyewe, si ndio? Au vipi? Na nyinyi mnaniangalia tu. Haya, anasema min qablu huda, ndio eh? Ameteremsha Taurati na Injili min qabl, kabla ya Qur'ani, min qabl, kabla ya Qur'ani, na ameteremsha hiyo hudan linnas, ni kwa sababu ya uongofu wa watu. Wa anzala alfurqana, na akateremsha Furqani, manake utambuzi kwa maana wa Qur'ani hiyo. Innal ladhina kafaru, hakika wale waliokufuru, biayati llahi, kuzikufuru aya za Allah, lahum adhabun shadidu, watakuwa na adhabu kali. Wallahu azizun, na Allah ana nguvu. Sio ukasema waliokufuru watakuwa na adhabu kali. Ukitizama waliokufuru kina nani wale nani yule wa Marekani aitwaje? Mimi namsahau jina lake, B Jordan, nikimtaja sivyo mtanisamehe. Yule rais anaitwaje? Biden, au sio? Ana dola kubwa, ana nuclear, sijui kuna na nani, sijui Mrusi na wote. Adhabu kali kweli. Ana nguvu huyu. Sio ukaona kwamba labda ukadanganyia sema hiyo adhabu bwana wengine atatuadhibu mie na wewe. Hata nani? Yeye ni azizu, ana nguvu, aweza muadhibu yote.
Tena dhuntiqam, ni mwenye kulipiza kisasi. Kimkufuru hakuachi, labda ukaombe samahani. Ukiomba samahani, yeye ni mpokeaji wa samahani, lakini ukimfanyia vituko hakuachi, hakuachi. Maana ni uadilifu, yeye ni adil, na katika uadilifu manake lazima akulipe ulichokifanya, na kilipo cha maasi ni adhabu. Kwa hiyo dhuntiqam ni mwenye kulipiza kisasi. Min qablu, ameteremsha Qur'ani Taurati na Injili kabla ya kushuka Qur'ani, hudan linnasi, ambazo hizo ni uongofu kwa watu. Lakini wa anzala alfurqana, pia alafu akateremsha hiyo Furqani, yani Qur'ani, utambuzi huo wenye kupambanua haki na batili. Innal ladhina kafaru, hakika wale waliokufuru, biayati llahi, kuzikufuru aya za Allah, lahum adhabun shadidu, watapata adhabu kali. Wallahu azizun zuntiqam, na Allah ana nguvu na ni mwenye kulipiza kisasi. Hii tafsiri hapa amechanganya aya mbili hizi, kazichanganya pamoja, ndio maana tukaona tunakwama. Sawa eh? Kwa tunaanza tena. Nazzala alaika ayuha nabii, ameteremsha kwako ewe nabii alqur'ana, Qur'ani bisidqi, kwa ukweli kabisa, kuthibitisha ukweli, fil akhbari, wa habari zake, wal adli fil ahkami, na uadilifu katika hukumu zake. Tena muwafiqan lima sabaqahu, kinaendana na vile ambavyo vimetangulia kuitangulia Qur'ani, min alkutubi ilahia, miongoni mwa vitabu vya kiungu. Fala tuaridhu bainaha, havipingani baina ya vitabu hivyo. Wa anzala at-taurata ala Musa, akashusha Taurati kwa Musa alayhi salam, wal injili, na injili ala Isa alayhi salam, kwa Isa vile vile alayhi salam. Min qabli, vimeshushwa hivi tanzili alqur'ani, ya kushushwa Qur'ani alaika, kwako. Wa hadhihi alkutub, na vitabu hivi alilahia vya kiungu, kullaha hidaya, vyote ni uongofu wa irshadi, na ni maelekezo linnasi, ambayo inawaelekeza watu ila mafihi, kwenye yale ambayo ndani yake salahu dinihim, kuna maslaha katika dini yao, yani akhira yao, wa duniyahu, na katika dunia yao. Wa anzala alfurqana alladhi, na akateremsha Furqani, yani Qur'ani ambayo yu'rafu bihi, hujulikana kwa kupitia Qur'ani, alhaq, itajulikana haqu, haki, min albatil, kutokana na batili, walhuda min aldalal, na uongofu kutokana na upotofu. Walladhina kafaru biayati llahi, na wale waliokufuru aya za Allah, allati anzalaha alaika, ambazo amezishusha kwako Muhammad, lahum adhabun shadidu, watakuwa na adhabu kali. Wallahu azizu, na Allah ana nguvu, nguvu ambazo la yughalibuhu shay'un, hashindwi na nguvu yoyote, si Umoja wa Mataifa, si umoja gani, nguvu zake la yughalibuhu shay, hazishindwi na nguvu yoyote. Dhuntiqam, ni mwenye kulipa kisasi kwa nani? Mimman kadhaba rusulahu, miongoni mwa wale waliokadhibisha mitume wake, wa khalafa amrahu, na wakenda kinyume na amri yake, lazima alipize. Inna Allaha, hakika Allah, la yakhfa alaihi shay'un, hapafichikani kwake chochote, si mbinguni si ardhini. Inna Allaha, hakika Allah, la yakhfa alaihi, hapafichikani kwake shay'u, chochote, fil ardi, si duniani, wala fi samai, wala si mbinguni. Hakuna kitu kitafichika kwa Allah asikijue asikione, hakuna. Inna Allaha la yakhfa alaihi, hakika Allah hapafichikani kwake shay'un, chochote, fil ardhi, duniani, wala fi samai, wala mbinguni, huko havifichikani, kinachofanyika chote ajua. Inna Allaha, hakika Allah, la yakhfa alaihi shay'un, hapafichikani kwake chochote, fil ardhi, katika ardhi, wala fi samai, wala katika mbingu. Kad ahata ilmuhu, kwa hakika imezunguruka elimu yake, bil ashiyai kulliha, kuvizunguruka vitu vyote.
Yani kila kitu basi kimezungurukwa na elimu ya Allah. Manake Allah akijua nje, ndani, juu, chini, pembeni, mbavuni, ana elimu yake imezunguruka kukijua kila kitu. Ahata ilmuhu, imezunguruka elimu yake bila shaka kuvizunguruka vitu vyote, dhahiruha wa batiniha, vile vilivyokuwa wazi na vile vilivyokuwa vimejificha. Allah kwake kilichojificha yani ni sawa sawa na kiko wazi, hakuna tofauti kwa Allah. Kilichokuwa wazi na kilichojificha kwa Allah vyote ni sawa kwake. We ukijificha na yule aliyokaa barabarani, yeye kwake sawa sawa tu. Anavokijua kile kilichoko barabarani na anavokijua hicho kilichojificha, basi ni sawa tu, kama wajisumbua bure tu ukijificha. Inna Allaha la yakhfa alayhi shay'un, hakika Allah hapafichikani kwake chochote fil ardi, katika dunia, wala fi samai, wala juu mbinguni. Kad ahata ilmuhu, kwa hakika imezunguruka ujuzi wake, elimu yake, bil ashiyai kulliha, kuvijua vitu vyote, dhahiriha wa batiniha, vilivyokuwa wazi na vilivyojificha, vyote Allah anavijua. Huwa alladhi, yeye Allah ndiye ambaye yusawirukum, anakutieni sura, fil arhami, katika mafuko ya uzazi, kaifa yashau, atakavyo mwenyewe. Hizi ni katika neema na katika kudra za Allah kuonyesha uweza wake. Ndani ya matumbo, mafuko ya uzazi, Allah ana viwanda vyake ameviweka, vinatengeneza nini? Sura, vinatengeneza watu. Ndani ya fuko la uzazi tunatiwa sura mle, na ukitoka mwenyewe, naam, unashukuru kwamba Allah kakanipa sura nzuri, hata kama wengine waseme jamaa sura kama pijo yule, wewe mwenyewe unakataa, unasema sio kweli, unajiona kwamba Allah kanipa sura nzuri. Wanathibitisha hilo kivitendo, kimaneno hayazingatiwi. Saa nyingine kimazo, mie bwana mbaya bwana, hii ni maneno tu. Kaburat kalimatan takhruju min afwahihim in yaquluna illa kadhiba. Lakini kivitendo unajiona hasa kwamba Allah kanipa sura nzuri. Pale unapokoga halafu ukavaa nguo yako aliyokujalia Allah, ukenda ukakaa kwenye kioo, si unajicheka peke yako? Unajicheka we na kioo tu, mara umejifanya hivi, unakenua hivi, unakenya hivi, maana unajiona kwamba ndo umetoka kweli kweli. Kwa hiyo unakubali kwamba Allah kakuumba sura nzuri. Huwa alladhi, yeye ndiye ambaye yusawirukum fil arhami, anakutieni sura katika mafuko ya uzazi, kaifa yashau, anavyotaka yeye. Hiyo sura Allah mwenyewe kakuchagulia, hujaomba wewe kupewa hiyo sura, na mwingine vile vile. Kwa hiyo wasipatikane watu kudharauliana, sura baya bwana. Wewe kamwambie Allah kwamba umempa sura baya, yeye ndiye aliyempa hiyo sura. La ilaha illa huwa, hakuna anayepasa kuabudiwa kwa haki ila yeye. Hasa ikiwa ndio kakuumbeni, kakutieni sura kwenye matumbo ya uzazi, halafu tena akaabudiwi mwingine. Hapana, la ilaha, hapana wa kuabudiwa kwa haki illa huwa, ila yeye, al-azizu, mwenye nguvu, lakini al-hakimu, mwenye hekima. Kwa maana mambo yote Allah anayafanya kwa hikma maalum. Inna huwa alladhi, yeye ndiye ambaye yusawirukum, anakutieni sura, fil arhami, katika mafuko ya uzazi, kaifa yashau, anavyotaka yeye. La ilaha illa huwa, hakuna anayepasa kuabudiwa kwa haki ila yeye, al-azizu al-hakim, mwenye nguvu, mwenye hekima. Huwa alladhi yakhluqukum, yeye ndiye ambaye anakuumbeni suwaran shatta, kwa sura tofauti tofauti. Na bado mpaka kesho Allah anaumba, Allah fundi wa kuumba. Mpaka kesho analeta binadamu suwaran shatta, sura tofauti.
Hajaishiwa na hatoishiwa na sura. Binadamu hata wakiwa wamesoma wana utaalamu wa kiasi gani, wakitengeneza wanavyotengeneza, wanaishiwa baadaye na sample, hurejea mule mule. Tuko pamoja? Ikiwa watatengeneza gari waita Pijo, basi Pijo zote sura moja. Wakitengeneza sijui Alphard zote zafanana. Tuko pamoja? Na chochote basi chafanana. Mwisho wake wanaishiwa tena, watengeza tena, waleta model zile zile za zamani, hawana tena kubuni tena sura nyingine. Allah toka iliposimama dunia aleta watu na sura tofauti. Hajaishiwa saa kaleta yote sura moja tu. Tofauti. Sio sura tu, hata zile finger point basi pia za tofautiana. Haijatea kwamba labda Wazanzibari wote finger point yao sasa moja wanakuja. Suwaran shatta, sura tofauti, manake na maumbile pia tofauti. Hata pengine baadhi ya watu huona wengine wamefanana, lakini sio kweli, ni macho atudanganya. Sisi twasema Wachina kwa mfano, si ndio? Michina yote imefanana, na wao pia wasema ile Miafrika yote imefanana ile, lakini hawajafanana. Wewe tu macho yako ya kudanganya wamefanana, hawajafanana. Na ndiyo maana wenyewe wanajuana, wanajuana, huyu sijui chincho, huyu sijui shanshu. Haiti mtu hamwiti shanshu akamwita shinshi, anajua huyu ni nani na huyu ni nani, kuonyesha kwamba sura ziko tofauti. Na sisi vile vile twaambiwa tumefanana Waafrika, lakini twajuana tuko tofauti. Kimuona fulani, hata kama kuna baadhi ya wakati waweza kunamuona fulani, fulani bwana kafanana fulani, lakini hatofanana wote. Kwa hiyo Allah ndiye anatuumba kwa suwaran shatta, sura tofauti tofauti. Fi butuni ummahatikum, katika matumbo ya mama zenu. Kaifa yashau, anavyotaka mwenyewe. Min dhakarin au untha, huyu kataka kumfanya dume au kutaka huyu kamfanya jike, kachagua mwenyewe. Wewe na mimi hujaomba kwamba mimi nifanye dume kwamba ndio umezaliwa dume. La, Allah mwenyewe tu kapenda kukufanya hivyo. Ingekufanya demu. Mwacheka nini sasa? Ingekufanya demu. Sasa hivi wanyonyesha watoto. Tena umekaa nyumba sasa baba yenu hajaja tu. Na wale demu ingewafanya nani? Ingewafanya wanaume, na wenyewe huwa watamani baadhi ya wakati husema hasa pale wakibeba wajauzito, basi ukwambia na wewe ungebeba na mwenyewe ingekuwa na ingalikuwa Allah anisikiliza, basi wanaume wangebeba wao na wakaona shida. Kwa hiyo hujaomba, hujachagua wewe, Allah mwenyewe ndio kachagua kakufanya wewe handsome boy. Hujapeleka barua hiyo. Ingekuwa watu wanagombaniana milangoni kwenu, wanakuja kudoelea demu. Min dhakari au untha wa husnin au kabir, na yeye ndo kachagua huyu amfanye mzuri, huyu amfanye mbaya. Wa abyadun au aswad, na huyu amfanye mweupe, huyu amfanye mweusi. Hizo rangi hatujaomba sisi, Allah mwenyewe kachagua, huyu kamfanya mweupe, huyu kamfanya mweusi. Kwa hiyo ulichopewa ridhika na hicho ulichopewa. Tena wale weusi wana tabia ya kudharau. Samahanini, tuna tabia ya kudharau, kana kumfanya kama Allah katuonea fulani hivi. Niye ndo mweusi, ndio asili ya mwanadamu mweusi. Baba yetu Adam alikuwa mweusi. Halafu rangi nyeusi ndio rangi iliyokuwa yapendeza sana na ndiyo rangi iliyokuwa adimu duniani.
Twaelewana? Wewe ulipata kumuona mzungu akajifanya mweusi? Ushapata kumuona? Na hata akitaka hawezekani, haiwezekani. Lakini je, weusi wapo leo? Wazungu wazungu wa nini, wakopi, si ndio? Na Waarabu wakopi wapo. Weusi walikuwa, lakini wametafuta rangi gani? Nyeupe. Lakini mwenye nyeupe na atafute kwa gharama zote, nyeusi haipati. Ujue kwamba hiyo rangi ni adimu. Au mshaikumuona nyie mtu kama alikuwa mweupe kenda unasema kajichubua kawa mweusi?
Hata wao madawa yao hawatengenezi ya kujenga weusi, wanatengeneza kujenga weupe.
Hawatengenezi eh? Weupe. Kwa hiyo ina maana vyeupe vyapatikana, japo kama utakuta mtu kajifanya mweupe lakini visiginoni huku na kwenye vifundo utakuta mweusi pale pale, lakini haya tunakwenda hivyo hivyo. Kwa yeye ndiye anayefanya kuwa abyadun au aswad. La maabuda bihaqi ghairahu, hakuna wa kuabudiwa kwa haki asiyekuwa yeye. Al-Azizu, mwenye nguvu, alladhi la yughalibu, nguvu ambaye asiyeshindwa na yoyote. Alhakimu fi khalqihi, mwenye hikima kwa viumbe wake. Wa tadbirihi, na katika kuendesha kwake mambo. Wa shar'i, hata katika sheria zake ziko kihikima zaidi. Huwa alladhi, yeye ndiye ambaye yakhluqukum suwaran shatta, anakuumbeni kwa sura tofauti tofauti. Fi butuni ummahatikum, katika matumbo ya mama zenu. Kaifa yasha, anavyotaka mwenyewe. Min dhakarin au untha, akiwa dume au jike. Wa husnin au kabihin, awe mzuri au mbaya. Wa abyadhin au aswadin, mweupe au mweusi, yeye ndiye kachagua. La maabuda bihaqi, hakuna wa kuabudiwa kwa haki, ghairahu, asiyekuwa yeye. Al-Azizu, mwenye nguvu, alladhi la yughalib, ambaye hashindwi. Alhakimu, mwenye hekima, fi khalqihi, katika uumbaji wake, wa tadbirihi, na uendeshaji wake wa mambo, wa shar'ihi, na katika kuweka kwake sheria, ameziweka sheria kwa njia ya hikma kubwa. Huwa alladhi, yeye ndiye ambaye anzala alaika alkitaba, ambaye ameteremsha kwako Muhammad kitabu cha Qur'ani. Minhu, miongoni mwa aya zake kwenye kitabu hizo kuna ayatu muhkamatu, kuna aya zilizokuwa wazi kabisa maana zake zajulikana. Hunna, hizo ndiyo ummul kitabi, ndiyo asili na ndiyo msingi wa Qur'ani. Aya zake ni zile ambazo ziko wazi zajulikana. Ummul kitab, huo ndiyo msingi wa Qur'ani, hasa ni zile aya ambazo ziko wazi. Lakini wa ukharu, ziko aya nyingine kwenye Qur'ani mutashabihatu, haziko wazi maana zake. Tuko pamoja eh? Sasa fa amma alladhina fi qulubihim zayghu, ama wale ambao katika nyoyo zao wana upotovu, nyoyo zao zishapotoka, wao fayattabiuna ma tashabaha, wanazifuata zile zilizokuwa haziko wazi, zile ambazo tafsiri zake zinatetanisha, ndio wanakwenda kuzifuata zile. Mtu anakutolea aya hiyo wewe. Tunafahamiana lengo nini? Ibtighaa alfitna, kwa kutafuta kuwapotosha watu basi. Wabtighaa ta'wilihi, na kutaka kuleta tafsiri zao, taawili zao potofu, atetee jambo lake. Na uhakika ni huu, wama ya'lam ta'wilahu, hakuna anayejua taawili, tafsiri ya aya hizo mutashabihi. Mfano kama zile alif lam mim, kaf ha, tuko pamoja eh? Hakuna anayejua tafsiri ya ayatu mutashabi illa Allah, ila Allah mwenyewe ndo anajua. Warasikhuna fil ilmi, Na wale waliokwenda dipu katika elimu wao yakuluna, wanasema hivi, amanna bi, si tuamini zote mutashabihi na hizo muhkamati zote tuamini. Kwa nini tuamini? Kullun min inda rabbina, zote zatoka kwa Mola wetu. Kwa hiyo wana wanazikubali zote, ile iliyokuwa mutashabihi wanaifasiri kwa kupitia muhkamatu, wanasonga mbele. Wama yadhakkaru, lakini hakuna mwenye kukumbuka hayo illa ulul albabi, isipokuwa wenye akili. Huwa alladhi, yeye Allah ndiye ambaye anzala alaika alkitaba, ameteremsha kwako kitabu cha Qur'ani. Minhu, miongoni mwa kitabu hicho, ayatu muhkamatun, kuna aya ambazo ziko wazi, tafsiri zake zinajulikana. Hunna ummul kitabi, hizo ndiyo msingi wa Qur'ani au ndiyo nyingi zao kwa maana nyingine. Wa ukharu, lakini kuna aya nyingine mutashabihatu, haziko wazi maana zake. Kwa hiyo zile kwa haziko wazi unatakiwa usichukue vile vile, usijitie kutaka kutafsiri wewe watafsiri nini wewe. Fa amma alladhina fi qulubihim, ama wale ambao katika nyoyo zao zaighun, wana upotovu wao, fayattabiuna, wanazifuata ma tashabaha minhu, zile zilizokuwa haziko wazi, zile ambazo maana zake zinatetanisha, ndio wanazifuata zile. Kwa lengo gani? Ibtighaa alfitnati, kwa kutaka kuwapotosha watu, wabtighaa taawilihi, na kutaka kutaawili kwa taawili zao, kutetea madhehebu zao. Wama ya'lam ta'wilahu, na uhakika ni kwamba hakuna anayejua taawili ya aya hizo illa Allah, pamoja tu illa Allah mwenyewe. Kwa hiyo akiwa kasema ndo hivyo hivyo, usijitie manake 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 nini, sikajisemea mwenyewe. Warasikhuna fil ilmi, na wale waliozama katika elimu, yakuluna, wao wanasema hivi, imani yao iko hivi, wanasema amanna bihi, sisi tunaziamini hizo mutashabihi na tunazifanyia kazi. Tuko pamoja? Tunaamini hizo. Kwa sababu gani? Kullun min indi rabbina, zote hizo zatoka kwa Mola wetu. Kwa hiyo ukihisi kwamba Allah kasema hivi, we ukaona kwa akili yako kwamba lakini kwa hii haiendi, ukisema hivi hiyo ni akili yako potofu tu, unataka ulete taawili upotoshe watu. Kullu min indi rabbina, zote zatoka kwa Mola wetu. Kwa hiyo ina maana utaratibu wa hawa rasikhuna, wao huchukua ile aya mutashabihi wakaifasiri kupitia aya ambayo ni muhkama. Wama yadhakkaru illa ulul albab, hakuna mwenye kuyakumbuka hayo isipokuwa wenye akili. Kwa maana hao wengine tunaweza tukasema akili zao kidogo zimechenguka kidogo. Huwa alladhi, yeye Allah ndiye ambaye anzala alaika, ameteremsha kwako ayuha nabii, ewe nabii, alquran, ameteremsha Qurani. Minhu, katika Qurani hiyo ayatun wadhiha, ziko aya ambazo kuwa wadhihatu dalala, dalili zake ziko wazi, la labsa fiha, halina utata ndani yake, ambazo hizo hiya aslul kitabi, ndiyo msingi wa kitabu hichi, wa maadhimahu, na ndiyo nyingi zao, wa hiya almarja, na hizi muhkamati ndiyo reference inda alikhtilafi, watu wanapotofautiana wanatakiwa warudi kwenye aya muhkamatu, sio kwenye mutashabi. Pale Allah subhanahu wa ta'ala aliposema wa in tanazatum fi shay, kwa mfano mukizozana kwenye lolote lile, farudduhu ila Allahi wa rasuli, lirejesheni kwa Allah na mtume wake. Kwa Allah maanake kwenye Qur'ani ni kwenye hizo aya ambazo muhkama, si katika aya mutashabiha, ni reference zile, watu warudi pale inda al-ikhtilafi. Wa minhu, lakini katika hiyo hiyo Qur'ani ayatun ukhra, kuna aya nyingine muhtamilat, zinabeba liakthar min maana, zaidi ya maana moja. Ziko ambazo Muhtamila, zinabeba liakthara min maana, zaidi ya maana moja. Kwa maana hiyo sasa, yaltabisu maanaha, itakuwa inatetanisha maana yake, ala akthari nasi, kwa watu wengi wanakuwa hawafahamu. Fa amma alladhina fi qulubihim, ama ka wale ambao katika nyoyo zao mailun, zimemili zaidi, anil haqi, zimetoka kwenye haki, wao fayatrukuna almuhkam, zile zilizo wazi wanaziacha, wayakhudhuna bilmutashabihi, wanachukua zile zilizokuwa haziko wazi, almuhtamil, zenye kubeba maana nyingi. Yabtaghuna bidhalika, wanataka kwa kufanya hivyo itharatu shubha, kuamsha shubha, fitna, wa idhlali nasi, na kuwapotosha watu. Wayabtaghuna bidhalika, na wanatafuta kwa hilo ta'wilaha, wanataka kuziteletea ta'wili, kuziletea tafsiri, biahwaihim, kwa matamanio yao, ala ma yuwafiqu, tena ta'wili hizo kwa mujibu wa vile zinavyowafikiana madhahibahum, na madhehebu zao alfasida, zilizokuwa fisidifu. Anaifasiri ile aya tawili kuja kusapoti madhehebu yake ambayo anakwenda. Wala ya'lam haqiqatahu maani hadhihi alayati, na hakuna anayejua uhakika wa maana za aya hizo, wa akibatuha, na mwisho wake ni vipi, allati taulu ilaiha, mwisho wake ambao zitakwenda kwenye mwisho wa aya hizo, illa Allah, isipokuwa Allah. Warasikhuna fil ilmi, na wale waliozama katika elimu, almutamakkinuna minhu, ambao wametamakani katika elimu, wamesoma vizuri, yakuluna, wao wanasema hivi, amanna bilqurani kulli, sisi tunaamini Qurani yote. Kwa nini? Liannahu, kwa sababu kulluhu min indi rabbina, yote yatoka kwa Mola wetu. Wayufassiruna almutashabi, na wao wanazifasiri zile zilizokuwa haziko wazi maana zake, bima uhkima minhu, kwa zile zilizokuwa wazi katika hizo, kwa sababu Qur'ani inafasiriana Qur'ani kwa Qur'an, na ndio tafsiri nambari moja, alqur'ani bilqur'an. Wama yatadhakkaru, na hakuna atakayekumbuka, wayattaidhu, na akawaidhika, illa ashaba aluquli salima, isipokuwa watu wenye akili zilizosalimika, sio zile zishaharibiwa. Huwa alladhi anzala alayka ayuha nabii, yeye ndiye ambaye ameteremsha kwako ewe nabii alquran, Qurani, minhu, kutoka kwake. Minhu ayatun, katika Qurani kuna aya wadhihatu dalala, ziko wazi dalili zake, la labsa fiha, hazina utata ndani yake. Hiya aslu kitabi, hiyo ndiyo msingi na ndiyo dalili hasa za kitabu. Wa muadhimahu, na ndiyo zilizokuwa nyingi hasa ni hizo muhkama. Wa hiya almarja, na hizo ndiyo reference watu watakiwa warejee kwenye hizo, inda ikhtilafi, pale wanapotofautiana. Wa minhu, lakini katika Qur'ani pia ayatun ukhar, ziko aya nyingine almuhtamil, zinabeba maana zaidi ya moja, muhtamilatun li akthar min maana, zinabeba zaidi ya maana moja. Yaltabisu maanaha, kwa hiyo inawatetanisha maana yake, ala akthari nasi, kwa watu wengi. Fa ama alladhina fi qulubihim, ama wale ambao nyoyoni mwao mailun, wamemili katika ubatili, anil haqi, wakaachana na haki, fayatrukuna almuhkam, wanaziacha zile muhkam kuzitumia kuzifanya ndiyo dalili. Wayakhudhuna bilmutashabih, wanachukua zile zenye kuwa haziko wazi, almuhtamil, zenye kubeba maana zaidi ya moja, wao ndio wanafanya zile ndio dalili. Yabtaghuna bidhalika, wanataka kwa kufanya hivyo itharatul shubha, kuamsha fitina shubha, wa idhlali nasi, na kuwapotosha watu. Wayabtaghuna bidhalika ta'wila, na wanataka kwa kufanya hivyo kuleta ta'wili biawahihim, kwa matamanio yao, ala ma yuwafiku, kwa mujibu ya vile inavyoendana madhahibahum, na madhehebu zao alfasida, zilizokuwa mbaya mbovu kabisa. Wala ya'lam haqiqata maani hadhihi alayati, na hakuna anayejua uhakika wa maana za aya hizo, wa akibatuha, na mwisho wake, allati taulu ilaiha, ambazo ndio zinaishia kwenye maana gani aya hizo, hakuna anajua hilo ila Allah. Warasikhuna fil ilmi, na wale waliozama katika elimu, almutamakkinuna, waliotamakani vizuri katika elimu, Minhu, katika elimu, yakuluna, wanasema amanna bilqurani kulla, tunaamini Qurani yote. Kwa nini? Liannahu kulla, kwa sababu yote min indi rabbina, yatoka kwa Mola wetu. Kwa hiyo wao wayufasiruna almutashabih, wanazifasiri zile zilizokuwa haziko wazi, bima uhkima minhu, kwa zile zilizokuwa ziko wazi. Wama yatadhakkaru, na hakuna anayekumbuka hayo, wayattaidhu, na kuwaidhika, ila ashaba aluquli salima, isipokuwa watu wenye akili zilizosalimika. Rabbana, wale wenye kuzama katika elimu wanasema tumeamini zote zatoka kwa Allah. Pia wanaendelea kusema wale arrasikhuna, Pia wanasema wanamuomba Allah, rabbana, mola wetu, la tuzigh qulubana, usiziache kupotoka nyoyo zetu, baada idh hadaitana, baada ya kusha kutuongoa sisi, wahab lana, na tupe sisi, min ladunka, kutoka kwako, rahma, tupe huruma zako, rehma zako, twaomba utupe. Innaka antal wahhab, kwani wewe ni mwenye kutoa. Tena alwahhab, mwenye kutoa, yani pasi na kutaka malipo yeye. Wanasema unatoa free of charge. Rabbana, mola wetu, la tuzigh qulubana, usiziache kupotoka nyoyo zetu, baada idh hadaitana, baada ya kuwa ulishatuongoa kwa kuingia kwenye Uislamu. Tukaanza tukiingia kwenye kuleta tawili, kukataa aya zako kwa sababu tu akili zetu tunahisi kwamba hivi haikubaliki. Si tuache tukaenda huko. Wahab lana, tupe sisi, min ladunka, kutoka kwako, rahmata, rehma, innaka antal wahhab, hakika wewe ni mwingi wa kutoa. Kona sisi tupe. Wa haulai rasikhuna, hawa waliozama katika elimu, yakuluna, wanasema kumwomba Mola wao, rabbana, Mola wetu, la tumil qulubana, usizimilishe, usiziache kumili nyoyo zetu, anil haqi, zikaachana na haki, baada an hadaitana ilaihi, baada ya kusha kutuelekeza na kutuongoza katika haki. Wasallimna, tusalimishe, mimma asaba almunharifina, kutokana na yale yaliyowasibu wale almunharifina, wenye kutiatia chumvi. Inhiraf, kharafa, tuko pamoja. Al-inhiraf, almunharifina, sawa, hii munharifina, wale waliokwenda kinyume, almailina, ambao wamemili, anil haqi, wakaachana na haki, si tusalimishe na hao. Wahab lana rahma, tupe sisi huruma zako, wasia, zilizokuwa pana sana, min indika, kutoka kwako, tahdi biha, zituongoze au tuongoe sisi Allah, biha, kwa kupitia rehma hizo, kulubana, nyoyo zetu, watasimana, na rehma hizo zitukinge, biha, kwa rehma hizo, min adhalali, kutokana na upotovu. Innaka ya rabbana, kwani wewe Mola wetu, alwahhab, wewe ni mtoaji, kathirul ata, tena ni mwingi wa kutoa. Wa haulai rasikhuna, hawa waliozama katika elimu, yakuluna, wanasema kumuomba Mola wao, rabbana, Mola wetu, la tamil, Mola wetu, la tumil, usizimilishe, kulubana, nyoyo zetu, anil haqi, zikaacha haki, baada an hadaitana ilaihi, baada ya kutuelekeza kwenye haki hiyo. Wasallimna, tusalimishe sisi, mimma asaba, na kile kilichowasibu, almunharifina, wale waliokwenda kinyume, almailina anil haqi, waliomili wakaachana na haki. Wahab lana rahma, tupe sisi rahma zako, wasia, zilizokuwa pana, min indika, kutoka kwako, tahadi, zituongoze, biha, kwa rehema hizo, kuluba, na nyoyo zetu, watasimana, na zituhifadhi sisi, tuhifadhi, biha, kwa kupitia rehema zako, min adhalali, kutokana na upotovu. Innaka ya rabbana, hakika wewe Mola wetu, alwahhab, ni mtoaji, kathiru alata, ni mwingi wa kutoa.
Wanaendelea bado kuomba, Rabbana, Mola wetu, innaka, hakika wewe, jami'un nasi, utakuja kuwakusanya watu wote, liyaumin, katika ile siku ambayo la raiba fihi, haina shaka ndani yake. Kwa hiyo sisi tupe hizo rehema, kwa sababu wewe utakuja kuwakusanya hawa siku hiyo. Sasa sisi siku hiyo tuwe tumepata hizo rehema zako. Inna Allaha, hakika Allah, la yukhlifu al-mi'adi, haendi kinyume na ahadi zake. Amesema atakusanya, atakusanya, atafufua, atafufua, haendi kinyume na ahadi. Rabbana, Mola wetu, innaka, hakika wewe, jami'un nasi, wewe ni mwenye kuwakusanya watu, liyaumi, katika siku, la raiba fihi, siku ya Kiyama ambayo haina wasiwasi uwepo wake siku hiyo. Inna Allaha la yukhlifu al-mi'ad, hakika Allah hakhalifu miadi, haendi kinyume na miadi yake. Rabbana, Mola wetu, innaka satajma'u nnasa jamia, hakika wewe utawakusanya watu wote, ilaika, kwako, lihisabihim, kwa ajili ya kuwahesabu wao, fi yaumi la shakka fihi, katika siku ambayo haina wasiwasi uwepo wake. Fahuwa ati, hiyo siku inakuja tu, la mahala, yani hakuna huku wala huku, hakuna cha kuzuia kabisa. Innaka ya rabbana, hakika yeye Mola wetu, la tukhlifu almiadi, haukhalifu miadi yako. Rabbana, Mola wetu, innaka, hakika wewe, satajma'u nnasa jamia, utawakusanya watu wote, ilaika, kwako, lihisabihim, kwa ajili ya hesabu zao, fi yaumin, katika siku, la shakka fihi, ambayo haina wasiwasi uwepo wake. Fahuwa ati, hiyo siku itakuja tu, la mahala, hakuna cha kuzuia, hakuna kizuizi cha kuzuia siku hiyo. Innaka ya rabbana, hakika wewe Mola wetu, la tukhlifu almiadi, hauendi kinyume na miadi yako. Min fawaidi alayati, miongoni mwa faida za aya hizi, kwanza kabisa, akama Allahu alhujja, Allah amesimamisha hoja, wa qataa aludhra, na ameondosha udhuru, anil khalqi, kwa viumbe. Udhuru huo kauondosha kivipi? Biirsali rusuli, kwa kule kuleta mitume, kwa sababu mitume washakuja, hauna udhuru wa kwenda kutoka kwamba mimi sijui nilikuwa sijui nilikuwa, si mitume wamekuja. Biirsali rusuli, kwa kule kukuletea mijumbe. Udhuru huna, madhali mijumbe wamekuja, kama wajaja sawa. Wa inzali alkutubi, na kule kuteremshwa vitabu. Ulipoteremshiwa vitabu na mitume wamekuja, udhuru hakuna tena. Allati, vitabu ambavyo tahdi lilhaqi, vinaongoza na kuelekeza kwenye haki, wa tuhdhiru min albatil, na vinakuja kuhadharisha watu na batili. Akama Allahu alhujja, amesimamisha Allah hoja, wa qataa aludhra, na amekata udhuru, hakuna udhuru, anil khalqi, kwa viumbe hawana udhuru. Kwa vipi? Biirsali rusuli, kwa kule kuleta mijumbe, wa inzali alkutubi, na kushusha vitabu, allati, vitabu ambavyo tahdhiru lilhaqi, vinaelekeza watu kwenye haki, wa tuhdhiru min albatil, na kuhadharisha batili. Pili, kamalu ilmu Allah, aya zinaonyesha ukamilifu wa elimu ya Allah. Allah ana elimu iliyokamilika, taala, aliyetukuka. Wa ihatatihi, na kuzunguruka kwake elimu hiyo, bi khalqihi, kwa viumbe wake wote wamezungurukwa na hiyo elimu. Fala yaghibu anhu, hakuna kinachofichikana kwake shay'u chochote, fil ardi, si ardhini, wala fi samai, wala mbinguni. Sawaan kana dhahira au khafiya, sawa kiwe kiko wazi au kimejificha kwake, hakijajificha. Kamalu ilmu Allah, ukamilifu wa ilmu ya Allah Taala mtukufu, wa ihatatuhu, na uzungurukaji wake, bi khalqihi, ya viumbe wake, fala yaghibu anhu, havifichikani kwake shay'u chochote, fil ardi, duniani, wala fi samai, wala mbinguni. Sawaan kana dhahiran au khafiya, sawa kiwe hivyo viko wazi au vimejificha, kwa Allah viko wazi tu. Tatu, min usuli ahli liman, miongoni mwa misingi ya wale wenye imani, arrasikhina fil ilmi, ambao wamekwenda dipu katika elimu, basi misingi yao wanayopita, an yufassiru ma tashabaha, ni kufasiri zile aya zilizokuwa haziko wazi, min alayati, katika aya, wanazifasiri bima uhkima minha, kwa zile zilizokuwa ziko wazi katika aya hizo. Min usuli ahli liman, miongoni mwa msingi ya watu wenye imani, arrasikhina fil ilmi, wale waliozama katika elimu, misingi yao wanayopita, an yufassiru, ni kufasiri ma tashabaha min alayati, zile aya zilizokuwa mutashabihi ambazo haziko wazi maana zake, wanazifasiri bima uhkima minha, kwa zile zilizokuwa ziko wazi maana zake. Mwisho kabisa, mashru'iyatu du'a Allahi, sheria ya kumuomba Allah Taala mtukufu, wa sualihi thibat, na kumuomba yeye uthibitifu, ala alhaqi, kuthibitishwa mtu kwenye haki, warushdi fil amri, na kuongozwa katika mambo, wala siyama inda alfitan, hasa hasa pale zinapotokea fitina, wal ahwai, na panapotokea hawa za nafsi za watu. Mashru'iyatu dua Allah, sheria ya kumuomba Allah Taala mtukufu, wa sualihi, na kumuomba thibat, kumuomba uthibitifu, yani akuthibitishe, ala alhaqi, kwenye haki usiweze kutoka hapo, warushdi fil amri, na kuelekezwa katika mambo, wala siyama, hasa hasa inda alfitani, pale inapotokea fitna katika dunia, wal ahwai, na panapotokea watu wenye kwenda kwa mujibu wa hawa zao za nafsi. Inshallah, wallahu aalam. Tuweke hapo kama kuna swali inshallah.
Swala moja
Na
kuna kuliko katika rangi nyeusi,
ha? Rangi nyeusi.
rangi nyeusi yaani rangi ya rangi nyeusi, rangi nyeusi inaonekana ni adimu. Sasa mtu kama mkewe akakuwa mtaki wakaisha, alafu baadaye jamaa akataki akarudi mkewe akamkuta akajichubua vipi hapo?
Sasa hiyo hiari yako mwenyewe. Vipi manake kwamba umwache au vipi? Unaweza kuulizia vipi?
Yaani kati ya mume na mke, katika wazungu hapo akajichubua.
Hilo si kosa la kusema mtu umwache kwa sababu kajichubua. Ni kosa tupo, eh? Lakini si ya kusema kwamba ndio ufanyeje umuache mwenyewe kama humtaki, hata kama hajajichubua. Tuko pamoja? Kama wewe unahisi ndio kajichubua, mimi simpendi kwa sababu kajichubua, uko huru mwenyewe. Lakini sheria haikulazimishi kwamba tena ufanyeje umuache. Tunaelewana? Mambo ya mke na mume ni mapenzi ya kila mmoja. Sheria imetaka kuridhiana mtu mwenyewe. Ukihisi kwamba sasa mimi hapa sitaki tena, basi ni kumwacha tu, hata kama huna sababu ya msingi. Tofauti, mimi ufahamu wangu uko tofauti, eh? Uko tofauti na wengine. Wengine wanakwambia lazima kuwe na sababu ya msingi kabisa. Mimi ufahamu wangu nasema kule kuwa hutaki tu, basi sababu hiyo ya msingi kabisa. Twafahamiana? Hamuitikii msiitikie, lakini mtafahamu kwa lazima, na nitakupeni dalili. Tuko pamoja eh? Yule mama yule aliyekwenda kufanya khalu ni maarufu sana eh? Alikwenda kutaka kuachwa na mumewe, akawa hataki tena. Sababu yake nini? Mfupi. Sababu gani? Mfupi. Hiyo ni sababu leo? Msiseme hivyo hivyo. Leo ni sababu, yani mtu akamkatae mke eti kwa sababu mfupi. Tena alimuoa, hakumuona mwanzo kuwa mfupi. Tuko pamoja? Aliolewa, aliposwa, alipokuja kuposwa alimuona kwamba ni mfupi, kakaa naye. Sasa tu akahisi roho yake haipendi tena. Nauliza tena, hii ni sababu ya kuacha mke au kumwacha mume kwa sababu mfupi au mrefu, au kwa sababu mweupe au mweusi? Ndio kama hivyo. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumgomba yule mama, akamwambia we, hakuna bwana kitu kama hicho. Alimuuliza tu, utamrejeshea kishamba chake?
Akamwambia sasa hivi nampa. Kwa sababu alisema bwana, mimi sasa hivi naogopa kukaa naye huyu bwana kufanya jambo baya mimi naweza kufanya. Lakini alikuwa mcha Mungu sana yule mama. Leo adimu kumpata mwanamke kama yule, kwamba yeye kashamchukia mume hamtaki tena tu, hakwenda kumpaka matope na kumsajia sifa ambazo hana. Alipoulizwa sema kwenye dini mashallah, na dini yake huyu mtu, tabia zake nzuri tu, lakini mimi simtaki tena, nikimuona nataka kama nimtemee mate vile, nivuruge kohobe alafu nimpige nalo la uso, inanijia kama hiyo. Tuko pamoja? Kwa sababu gani? Mtume alichozingatia kwamba moyo vipi hautaki. Kwenye ndoa unatakana moyo ukubali, eh? Ukiwa moyo hautaki, hakuna ndoa hapo. Sasa ile kuwa hutaki basi ni sababu hiyo. Sio kwamba kakufanya nini kwa hajanifanya lolote, simtaki tena tu. Sasa sisi mpaka useme alilokufanya, eh? Kwani kakufanya nini? Umemkuta na mwanamke? Umemkuta na mwanamume? Tuko pamoja? Sema mimi simtaki. Tupo. Hata kuna mwanamke mwingine naye aliachwa na sahaba fulani, namsahau jina. Yule mama alipoachika, Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye kama yeye alikwenda kutoa shauri kwa yule mama, akamwambia rudi kwa mume wako akurudie. Yule mama alimuuliza, ya Rasulullah, hii ni amri, wanipa amri au ni ushauri wako? Kaambia hii si amri, huu ni ushauri. Basi kama ushauri wako mimi yule simtaki. Simtaki. Kwa hiyo ni sababu hiyo sheikh. Sasa na wewe karudi kajichukua, tazama, wamtaka wa mzungu, wa mwenyewe napata mzungu. Sawa, mwenyewe hiyo hiari yako mwenyewe. Wallahu a'lam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma fahimna ma lam nafham wa alimna ma lam na'lam. Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin.